Karibu, bila shaka hujambo popote pale ambapo unatutazama. Hello Wikendi, siku ya Jumamosi mahususi kabisa tunakutana hapa kuangalia yale tulionayo huko katika jamii yetu na yale ambayo yanaendelea kutusibu. Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni
Nami naitwa David wa Karungi. Kwa moyo mkunjufu kabisa tunafurahi kuwa nawe Jumamosi safi na tulivu, Jumamosi ya kwanza kwa mwezi huu wa pili 2025, mwezi ambao utakuwa na mambo mengi sana, lakini usijali, leo tunayo meza ya duara pa kujadiliana
na furaha ulionayo ni kwa sababu mshahara umekutana.
bado mshahara hujakata. Au basi acha ukorofi wako.
Ni kwa sababu mshahara umekutana ndio una furaha.
Kwa kweli bado yani hii ndio miezi ambayo hata message nyingi sana, kwa message unaona kabisa hii huyu mwenye nyumba anajua tu mshahara umeingia na vitu kama hivi.
Haya jamani, tuulizane, je, ni rahisi kiasi gani kwa mshahara kukutana? Je, ni kweli mshahara unakaa? Je, ni kweli mshahara unaweza kudumu zaidi ya wiki 3? Je, au tuwaache hayatuhusu?
Na vipi sasa mshahara wako unaweza kuutumia kutanua wigo wa mapato yako? Kujiongezea kipato, kuongeza mifereji, mifereji.
Je, na kuna mtu alisema kama unataka kujenga ghorofa usitegemee mshahara.
Usitegemee mshahara. Inategemea mshahara.
Je, mshahara unajenga ghorofa? Je, mshahara unaanzisha biashara? Je, tutajadili hayo kwa siku hii ya leo. Karibu sana. Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni David Wakarungi, na wewe hapo ndiye mwanajopo ambaye unaweza kuhusika katika kuchangia. Nambari yako ni 0763809770. Haya, vipi, unapishana na gari la mshahara au unakutana nalo linakuongezea? Au yani, unajua kuna wengine David, yani mshahara unaingia hata miezi 3 ndo anaukumbuka.
Ya kabisa. Hata kumbuki kama mshahara umeingia hujaingia. Lakini sisi wengine yani lazima kabla hujaingia tunaweza tukaangalie tena hadi yule anayekuwa anasimamia ATM pale anakuambia bado
Ikianza tarehe 25 anasema au we listen but we don't judge.
insufficient.
Haya, tayari tunao wanajopo hapa studio kwa siku hii ya leo. Leo tunaongelea tu fulusi, tunasema pesa tu leo.
Kabisa.
Tunao wageni hapa David, tupate nafasi ya kuwafahamu.
Yes, na hapa wageni ambao tupo nao kwa hapa studioni tunao Dr. Mina Abdul. Huyu ni mhadhiri wa Shule Kuu ya Biashara Idara ya Fedha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Tunafurahi kuwa nawe. Lakini tuna Edmund Kasango Mnyagi, huyu ni mshauri mwelekezi wa uchumi binafsi ama masuala ya fedha hayo. Yeye ni Certified Financial Educator.
Nashukuru sana.
Karibuni sana wagwana.
Asante sana, asante sana.
Tunafurahi kuwa nanyi.
Na tunaomba tufahamu kwenu nyie mishahara inakutana?
Wacha wataalamu wetu.
Inakutana.
Inakutana?
Kwa sababu ingekuwa ikutani tusingekuwa hapa.
Tusingekuwa hapa kwa kweli.
Inakutana, lakini pia sio mshahara tu, kuna mapato mengi yanakuja. Kwa hiyo yani lazima zikutane.
Na inawezekana kuanzisha mapato mengine nje, yani kutokana na mshahara.
Wanasema hivi unatakiwa uwe na 7 stream of income, mapato 7
Yes.
7 kama siku za juma.
stream of income.
Ndio.
Ndio hivyo hivyo.
Yaani Jumatatu natumia pesa ya kianzio hiki, Jumanne pesa ya kianzio hiki, Jumatano hadi
Ya kipato hiki.
Naam, naam.
Jumapili.
Leo ndio tutaongea
Kweli leo tutaongea na tutapata nafasi hapo ya kuwasikiliza wengine ambao tumezungumza nao huko kutoka mikoani, wenzetu wamezungumza nao, na wewe tumekutajia nambari yako ni 0763809770. Tupigie hapa WhatsApp video call, tueleze namna gani ambavyo inawezekana na ututumie ujumbe. Nyundo yetu ya kwanza inaanza kwa nani?
nyundo yetu ya kwanza katika kuangalia mada yetu kuongeza kipato kupitia mshahara nje ya ajira. Moja kwa moja tuanze na madam. I ladies first. Karibu sana. Madam, kwanza umependeza. Wanaume hatusifiani.
Tusiaibike.
Asante sana, asante sana. I'm happy.
Madam, tuanze kufahamu hapa. Mshahara. Mshahara ni nini?
Mshahara ni kile kipato unachokifanya kwa ajili ya kufanya activities fulani. Kama wewe hapa, si unafanya ni mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Hiyo activity unayoifanya ni lazima huyu mwajiri, kwa sababu unamuingizia kipato na yeye, ni lazima na yeye akufanye nini?
Ndio.
Akurestore kwenye position fulani ili wewe uweze kuendesha maisha yako. Hiyo ndo mshahara.
Ndio mshahara.
Ndio.
Okay. Kuna aina za mishahara.
Yes, kuna aina za mishahara mbalimbali. Kuna watu ambao wameajiriwa, sijui ni aina za mishahara.
Kuna watu wameajiriwa full time ambao wana mishahara ile kwamba wako kwenye payroll. Wako pale, lazima Azam akulipe. Uko pale kwenye payroll. Alafu kuna ile mishahara ambayo tunasema ni ya kibarua. Umeelewa? Wages kwa kibarua kile. So ujira unalipwa kutokana na kazi unayoifanya, lakini haupo kwenye ile payroll ya mwajiri. Wewe uko kama kibarua. So ikitokea kitu chochote pale, wewe hauko entitled na kitu chochote. Umeelewa? Lakini wewe ambao uko full time, ambao unapata ule mshahara wako, inamaanisha kuna benefits zingine unazozipata. Kuna kodi ambayo utakatwa kutokana na ule mshahara wako, and then utapata ile net mshahara wako, ule mshahara ule wa mwisho baada ya vitu vingine vyote vimekatwa, kwa sababu kuna mshahara ule wa kwanza pale ambao ni gross. And then kuna makato kwa yanatokea NSSF lazima ulipe, pay as you earn lazima ulipe, umekopa benki fulani lazima ulipe. Kuna so on and so forth. Then unapata net. Sasa ule net ndio mshahara wako, kile take home, kile unachoenda nacho nyumbani ndio leo tunataka kuzungumza nacho.
Ile ndio mnasema take home.
Ambacho hakijawahi tosha.
Edmund,
Hakijawahi tosha.
Na kitakuja kutosha.
Edmund, unaweza kuwa pia na maelezo ya nyongeza au ya ziada kuhusiana na mshahara na aina za mishahara.
Yes. Sawa.
Karibu.
So dokta ameongea vizuri sana.
Ndiyo.
Lakini labda kuongezea tu ni kwamba mshahara sio kwamba saa zote utakuwa in terms of pesa.
Ndiyo.
Inaweza ikawa pia in terms of huduma zingine za ziada ambazo unaweza ukazipata. Kwa unakuta kuna waajiri wengine labda kuna hii mifuko ya jamii, lakini vile vile kuna bima za afya. Zote zile ni pati ya mshahara, lakini haiji kama pesa ambayo inaingia kwenye akaunti yako, lakini inakusaidia wewe kwenye kuendesha maisha yako. Kwa mfano, mtu anayefanya kazi sehemu ambayo anapata bima ya afya, unakuta yeye kidogo kile kiasi anachopeleka nyumbani hatokitumia kwenye huduma za kiafya, kwa sababu tayari ana huduma ambayo anapata kutokana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo nao tunaweza tukaiongezea kama aina ya mshahara. Sio saa zote lazima itakuwa in terms of pesa, lakini pesa ni muhimu ije pale. Lakini kuna vingine vya ziada ambavyo mtu anaweza kavipata kutoka kwenye shughuli anayoifanya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Sasa tuje
Naona umeanza umepumua mshahara.
Kila nikiufikiria zile namba hazijawahi nitosha.
Unacheka unataka kulia.
Zile naanza kulia kabisa.
Kuna mtu alisema mshahara wangu unachekesha.
Lakini una bargain vipi? Wewe ndo unaenda kule kwenye ajira. Kuna mahali ambapo tunakoseaga. How do you sell yourself kupata ule mshahara?
Yani hata ukiangalia, unajua hata serikalini kuna vile viwango ambavyo wameweka. Ukiangalia unalipwa kiwango kizuri tu. Ila ndio hujaitosha.
Leo tutajua utakapotosha.
Sawa, sawa.
Haya, tuangalie kama hapo hapo tusalie. Mshahara katika uzoefu wenu na mafunzo ambayo mmekuwa mkiyatoa, mkikutana na kina sisi na wengine, mshahara umewahi kutosha?
Okay, so mimi naweza nikasema mshahara haujawahi kutosha na hautakuja kutosha. Kwa nini hautakuja kutosha na hujawahi kutosha? Ni kwa sababu vitu ambavyo mimi natamani kuvifanya leo hii, yani kiwango cha pesa ambacho nakihitaji. Unajua binadamu tuna matamanio makubwa sana, tunatamani vitu vikubwa sana, tunatamani maisha mazuri, lakini kutengeneza kipato ambacho kinaweza kutimiza yale yote ambayo unayatamani waga ni changamoto sana. Alafu kila kipato kinavyoongezeka na wewe matamanio yako yanaongezeka. Ndio maana mtu mshahara ukiongezeka utakuta anahama nyumba anayoishi, anabadilisha usafiri, si ndio? Tunabadilisha vitu vingi kwa sababu tu mshahara umeongezeka. Sasa ndio maana mshahara huwezi kuja kutosha. Kwa labda cha kuangalia ni nini tufanye ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu mshahara utakuja kutosha. Leo unapata 500,000 unaona mambo ni magumu, lakini utapata 1,000,000 na bado utaona mambo ni magumu. Kwa sasa ndo pale zinakuja zile principles za fedha, kwamba fedha unavoipata lazima uweke akiba ili iweze kukusaidia kesho yake. Alafu vile vile tunakuja kuangalia namna gani niongeze kipato. Ndio Dr. Amina alivyoongea kwamba kuna aina 7 za vipato. Kwa hiyo kama umefocus kwenye eneo moja tu kidogo unaweza ukapata changamoto.
Hapo ndugu Edmund, weka nukta kabla hatujafika huko.
Yes, naam.
Tupate nani, tuielewe kabisa hii dhana ya mshahara kwa uzuri.
Ndio.
Mshahara una utofauti gani na malipo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea pale kazini? Kwa sababu kuna ile mtu akisafiri sio anapewa per diem, sio akifanya kitu gani, sio ameenda seminar. Hiyo pia tunaweza tukasema ni sehemu ya mshahara wa mfanyakazi anapokuwa anafanya majukumu yake, au hiyo tunahitaji?
Yaani mimi ninavyojua mshahara, ule mshahara unaolipwa, lakini hivi vipato vingine ni part and parcel ya income yako.
Ndio. Ndio.
Yaani iko kwenye ile basket ya nini? Ya mapato yako ambayo unayopata.
Sio mshahara, hizo per diem, sio sehemu ya mshahara.
So sio mshahara, lakini kama alivyosema Edmund, tutakuja kuelezea principle ambazo zitakaweza kukusaidia.
Ndio.
Ni per diem, yes, haiko kule kwenye salary slip yako, haionekani, lakini ni part and parcel ya income yako ambayo unaipata kwa mwezi, kwa wiki, kwa aina yoyote ambayo itakusaidia sasa wewe. Kitu amekiongea Edmund very important ambacho tutaweza kukiongea kwamba kwenye budget yako ulioipanga kwamba huu mshahara, okay, this is my total income, na zile 7 streams zako, labda unafanya kabiashara nyumbani pale, unakaduka kamangi, nao ile ni income yako inakuja kwenye ile basket yako na mshahara wako uko pale. Sasa how do we do ili mishahara ifanye nini, ikutane?
Nikutane.
Hilo ndio jambo la muhimu sana.
Sasa asante. Kuna watu wanafanya kazi sehemu moja, kiwango chao cha mshahara ni kimoja, lakini kiwango chao cha maendeleo ni tofauti sana. Tena kuna mwingine hana familia au ana mtoto mmoja, lakini bado anakuja kulia na kuomba msaada kwa huyu ambaye anasomesha watoto hadi watatu wanne. Yaani tunabaki tunajiuliza ni nini ambacho huwa kina, yaani ni muujiza gani upo hapa katikati?
Ya, labda mi naweza nikasema hiyo yote inatokana na nidhamu. Kama hauna nidhamu ya fedha hauwezi kusonga mbele hata kama kiwango cha fedha kikiongezeka. Kwa unaweza ukawa unalipwa fedha nyingi sana, lakini kama hauna nidhamu na zile fedha zako na haujui ni nini ukifanye na zile fedha zako ili kesho maisha yawe mazuri zaidi, yani hauwezi ukafika mbali.
Yaani fedha zangu mwenyewe afu nianze kuziogopa.
Sio kuziogopa, sio kuziogopa.
Si nimetafuta kwa jasho jamani.
Nidhamu, uanze kuzipigia
Eti
Nidhamu tu.
magoti, uanze kuwa na aibu ya kutumia.
nianze kupiga magoti fedha nilotafuta mwenyewe. Eti.
Sasa tunaanzia kwanza kwenye misingi ya fedha.
Ndio.
Yaani kila kitu kinaanzia kila kitu kina misingi yake.
Ndio.
Unarudi kwanza kwenye misingi ya fedha, alafu ukishaelewa misingi ya fedha unakuja kwenye kujenga nidhamu ambayo inaendana na hiyo misingi.
Ndio.
Kwa msingi wa fedha ni kwamba nikipata kipato sasa hivi nisikitumie chote, huo ni msingi mmojawapo, si ndio? Kingine nikiweke kama akiba ili kije kinisaidie na kesho, lakini vile vile nikizalishe ili kiongeze kiwango cha mapato ninachokipata. Baadaye ndo naweza nikaongeza sasa maisha yangu au standard ya maisha yangu. Ndio maana kwa utaona kuna wale wamama wanauza vitumbua barabarani, lakini wanasomesha watoto.
Ndio.
Alafu kuna mtu yuko ofisini anakula isi vizuri, nini, mazingira mazuri kabisa, anavaa vizuri, anaenda na gari, lakini anashindwa kufanya wale wanachokifanya. Kwa nini? Wale wana nidhamu. Na saa zingine anajua kwamba nisipokuwa na hii nidhamu hakuna kitu kitakachoendelea. Lakini mwingine ana options zingine. Unajua ofisini saa nyingine unakuta labda kuna salary advance. Umeona? Kwa hiyo unachukua salary advance, lakini salary advance haiongezi kipato. Actually inapunguza kipato.
Ah.
Yes, salary advance inapunguza kipato. Kwamba mimi labda napata kipato cha 500,000. Sasa nimechukua salary advance ya 200,000, maana yake kipato kinachokuja kitakuja shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Kwa hiyo haijaongeza, imepunguza. The only way unaweza kuongeza ni wewe kutafuta njia zingine au namna zingine za kupata mapato.
Haya, ngoja nisome ujumbe hapa, tupate maoni afu tuje tuingie sasa kwenye hilo darasa la kuweza kuongeza, maana naona mnataka tutafute hela kwa tabu na kutumia tena tutumie kwa tabu. Yaani utafute hela kwa akili na kutumia utumie kwa akili.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Akili zitatoka.
Yaani utafute kwa akili, ila kutumia utumie kwa akili nyingi sana.
Afu utumie tena kwa akili.
Nidhamu.
Tusipangiane. Huyo anasema anaitwa Udox Marino wa Kilimahewa Big Bite Mwanza. Wengine tupo sekta binafsi, hivyo mishahara yetu ni asubuhi mwanzo wa mwezi, jioni mwisho wa mwezi. Nawatakia asubuhi njema. Ameongea kwa ni fumbo ni nahawi. Asubuhi,
Mwanzo wa mwezi,
Mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi.
jioni, kwani inaisha chap.
mwisho wa mwezi.
Ah, yeah.
Yaani inaingia na kuisha. Yaani kwamba anatengeneza kipato cha kila siku.
Yani yes.
Kwamba kwamba asubuhi kipato kinaingia,
Yes. Anatoka
Afu jioni
hivyo.
jioni mahesabu.
anapiga mahesabu.
Yes.
Okay.
Anaitwa Vani kutokea Kigamboni, anasema natupia neno la kusema hata mimi jamani, nikipata mshahara hata wiki stoboi umeisha. Labda Vani anakuwa ndo ameenda kuwekeza sasa, si ndio? Umeisha, ameenda kuwekeza.
Atatuambia sasa, anatakiwa atuambie.
Hello weekend jamani, inawezekana kuongeza kipato kupitia mshahara, lakini inategemea na matumizi yako. Kama katika ajira yako una poshoposho nyingi nyingi, ni rahisi mshahara kukutana na mwingine, lakini kama hauna, hapo ni ngumu. Siku zote mshahara Hautoshi, matumizi huendana na kipato. Naitwa Mihayo kutoka Tanga. Asante sana, wasalimie hapo Tanga. Tupate nafasi ya kuwasikiliza kabisa watazamaji kutoka mkoani.
Watu wa Morogoro.
Watu wa Morogoro, director bila shaka wapo tayari.
Kisha tukirejea hapa ndio. Bado hawajakaa sawa watu wa Morogoro.
Haya, tunaambia bado hajakaa sawa. Sawa, tuendelee hapa.
Tufahamu hapa Edmund.
Naam.
Mtu sasa anawezaje kupanua wigo wa mapato yake au mifereji ya anachokipata kupitia mshahara wake ulionao ule ukawa msingi wa kufungua batani nyingine huko za vipato?
Okay, sawa. So mimi napenda kusema kwamba mshahara wako au kipato chako cha sasa, kwa sababu sio wote ambao wako kwenye sekta ambazo ni hizi wanazopata za ajira yani ajira hizi ambazo wanapata mshahara kila siku. Wengi unaweza kukuta Tanzania waga ana shughuli zake zile anazozifanya. Kwa kipato kile kinachokuja kile ndio msingi wa wewe kujijenga kifedha, kile kile kinachokuja. Kwa anachotakiwa kukifanya ni kutoa kiasi na kuwekeza. Hicho cha kwanza. Kuwekeza, kuna sehemu mbalimbali mtu anaweza kawekeza. Kuna mifuko ya uwekezaji wa pamoja iko mingi sasa hivi. Kwa muda mrefu tumekuwa na mifuko kama 6, lakini sasa hivi tuna mifuko zaidi ya 18 nadhani inafika sasa hivi. Kwa anaweza kaanza kuwekeza kule na ile fedha yake ikaanza kuzaa. Kuna masoko ya hisa. Lakini vile vile mtu anaweza kaangalia namna gani anakuza kile anachokifanya. Inawezekana ni biashara, kwamba mimi nina duka dogo la mangi, kwa nini nikae na duka lile lile dogo siku zote? Nianze kulikuza lile duka langu liongeze kipato. Kama ni umeajiriwa huko ofisini, angalia kuna biashara gani au kuna kitu gani unachoweza kukifanya ambacho hakitaathiri ajira yako, lakini kikakuongezea kipato. Mimi nakumbuka nilikuwa kwenye ajira na 2013 nilianza kufanya biashara kwa muda wangu wa ziada. Alafu baada ya miaka miwili nikatoka kwenye ajira nikaingia kwenye biashara kwa muda wangu wote. Kwa hiyo inawezekana unafanya kwa muda mchache ule ambao hau affect kazi yako, ili baadaye uweze kupata kipato ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kuishi vizuri. Yeah.
Dokta, kwa kuongezea?
Labda niongezee hapo. Unajua kuna misingi.
Ndiyo.
Misingi ndio lazima ifuatwe.
Ndiyo.
Kama unapokea 100,000, unapokea 500,000, lazima kuwe na misingi. Mimi nasemaga kwamba cha kwanza kabisa ili mishahara yako ikutane, no matter kiasi gani unachokipokea, lazima uwe na bajeti yako.
Bajeti kuna matatizo na kuna bajeti.
Matatizo yako pale, lakini matatizo ukiyaweka kwenye bajeti yako, kwa sababu kwenye bajeti ile kuna eneo ambalo unaweka hiyo michango, labda ya harusi, matatizo ya kijamii unaweka kwenye bajeti yako. Ukia budget kwamba kwa mimi kwa mwezi matatizo yangu haya, labda atakuja babu ka meza shoka kijijini, umeweka pale shilingi 50,000 ya matatizo ya namna hiyo. So msingi mkubwa ni bajeti yako. Na mimi nikiongeaga na watu ambao naongea nao na advice kwenye mambo ya finance, situmii zile budget system ngumu, natumia ile ya tunasema 50 30 20, ambayo 50% ya mshahara wako inaenda kwenye matumizi yako ya kawaida ya wanasema basic needs.
ambayo ni
Kwamba unatakiwa ulipe bills za umeme nyumbani, unatakiwa ulipe kodi ya nyumba, hayo matatizo ambayo ni lazima ufanye nini, zile bills ambazo ni lazima uzilipe ili wewe kufanya nini, kuishi.
Ndio.
Alafu kuna Chakula, kila kitu, ile 50%.
chakula hapo. Kwa hiyo kwa anayesomesha ile 50% inaingia pia.
Subiri kwanza, tutaenda.
Hapo sawa.
Kuna 20% ile. 20 sasa. Ile 20 ni kwa ajili ya saving, na saving hapo kuna aina mbalimbali za saving. Kwa ajili ya investment ambayo kaka Edmund hapa amesema. Hapa hapa kuna mikopo kwenye ile 20%. Mimi ninafanya kivingine. Alafu 30% wanasema ni ya matumizi ya leisure. Unataka kwenda Mlimani City, ule chakula pale, samaki samaki, unataka kwenda Dubai kidogo, ndio ile 30%. Sasa mimi nikiwa naongea na wanafunzi wangu, kwa sababu una malengo yako, kwa sababu cha kwanza sasa hivi tuko mwanzoni mwa mwaka, kuna malengo ambayo tumejiwekea, ambao kuna malengo mbalimbali, lakini lengo kubwa pale ni financial goals zako. Financial goals zako ni zipi? Unataka kufanya nini? Unataka kuwekeza kwenye mifuko hiyo ya mitaji, unataka kujenga nyumba, unataka kufanya nini? Sasa kutokana na yale malengo yako uliyoweka, yale ndio yana derive sasa kuja kufikia kwenye bajeti yako unataka ya aina gani. Sasa mimi ninavyofanya ile 20%, kwa sababu 20 na vitu vingi pale ambapo viko very important. Kuna saving kwa ajili ya nini? Ya dharura.
So hapa umetoka nje, gari imepata pancha, unaanza kumwambia hey, Edmund, hebu nikopeshe shilingi 2,000 hapa ili nifanye nini, nizibe pancha hapa. Hapana, hiyo inatakiwa itoke kwenye mfuko wako wa dharura, ndio inatoka kwenye ile 20%. Sasa mimi nafanyaga 20% inaenda kule kwenye wants zangu, yale matumizi ya leisure, alafu 30% ndio naiweka hapa kwa sababu itanisaidia kufanya investment. Kama ninapokea 100,000, 50% itaenda kwa matumizi yangu ya kila wakati. Inamaanisha 30% itaenda kwenye hizi savings zangu. Na ukifanya saving ndio itafanya nini? It's a vehicle kwa wewe kufanya nini? Kupata income nyingine itakayokusaidia kusapoti mshahara wako. Sasa mimi kwangu ni tukiongelea mshahara, cha most important thing, bajeti yako ikoje? Una budget? Kwa sababu budget wanasema ni muhimili, it's a roadmap, inakuonyesha wapi kwa kwenda, wapi utafika. Sasa usipokuwa na ile budget, usipokuwa na roadmap, hata upokee mabilioni ya hela, mshahara utaishi paycheck to paycheck.
Na labda nikiongezea hapo kwa Dr.
Ndio.
Amina, mara nyingi tukiongea hizi budget, mtu anaangalia mshahara wake, anaangalia situation yake, anasema hamna hiyo, siwezi kufanya hiyo asilimia. Sasa budget haziwezi kulingana, yani budget ya Dr. Amina na ya kwangu haziwezi kulingana. Inaendana na malengo. Ndio maana kila mtu anahitaji kuwa na malengo. Yani usipokuwa na malengo ya fedha, usipojua unataka kufika wapi kifedha, yani hata budget itakuwa ngumu wewe kuitengeneza. Na mara nyingi tunapenda kikawaida tu binadamu tunapenda kufurahi, tunapenda kujiliwaza, si ndio? Kwa hiyo unakuta fedha yako nyingi kama hujaweka budget itakuwa inaenda kwenye kufurahi, kujiliwaza. Yaani wewe akaa angalia tu fedha zako zinaenda wapi. Utagundua labda nyingi usipokuwa mwangalifu zinaenda kwenye sehemu za kuenjoy, kufurahi, hivyo michango ya harusi sasa hivi iko mingi, kwa unakuta unalipa hata mtu umjui lakini umechanga na umeenda. Sasa mtu umjui umechanga na umeenda, unaenda kufanya nini?
Umejikuta tu kwenye grupu.
Na wao watanichangia,
Umetengeneza nywele.
Unaambiwa anayeoa ni mtoto fulani, yule fulani alikuwa jirani yenu, ndio
Ikija wakati
na nina bajeti ya nguo na nywele.
huyo.
Kuna kitu anasemaga very important thing, usipoituma hela yako ikufanyie, yani unatakiwa uitumikishe hela yako ikufanyie kile unachokitaka.
Yes.
Hela yako itakutumikisha wewe.
Usipoitumikisha ndio ambayo hatutaki kabisa.
Ndicho hicho. Sasa wewe unatakiwa uitume hela yako.
Hela yangu mwenyewe afu ianze kunitumikisha.
Sasa Dr. Amina, tusaidie kwa sababu tumeshuhudia mathalan watumishi wengi sekta binafsi na sekta ya umma wakistaafu ndo wanaanza miradi labda ya kufuga kuku, kufanyaje, lakini mtu kabla hajastaafu, pengine tunaongea na vijana wa umri au ndo wameanza kazi ama umri wa makamo ama mtu ndo anaelekea kustaafu, anawezaje sasa kutumia huu mshahara wake akautuma ukafanya kitu? Kwa sababu mtu unakuta ana mshahara mkubwa lakini hakuwahi kujiajiri, hakuwahi kuanzisha kipato kingine pembeni, ila akistaafu ndo anawaza pengine aanzishe mradi hapa. Hapa sasa ndo tunafanyaje leo hii?
Cha kwanza kama alichosema kakaangu Edmund, nidhamu yako itakuvusha. Bila financial discipline kutoboa itakuwa kazi. Ukiwa na nidhamu inamaanisha kwamba utatengeneza budget. Umeelewa eh?
Dokta, kuna ambaye yani ana nidhamu, ana nini lakini hajaanzisha.
Yaani hata yani hana luxuries nyingi.
Yani yeye huwa hata haendi huko kwenye harusi aspendi, lakini hela yake anayoipata ile ya mshahara haijamuongezea mifereji mingine ya kuleta hela nyingine pale.
Ndio hicho ninachokwambia kwenye tunaenda kwenye misingi kwamba kwenye budget yake sasa hivi tunafundishana kwamba lazima kwenye kile kipato alichokipata awe na budget.
Ndio.
Budget itakuwa roadmap. Sasa katika ile 30% au 20 na Edmund kasema kitu kizuri sana kwamba budget ya kwako na ya kwangu is not a one shoe fit all. Kila mtu ana budget yake. Sasa pale kuna component ambayo very important ambayo tunaisahau, ile ya kwamba saving, ile component ya kwamba kuna saving. Una save kwa sababu gani? Ya retirement. Umeelewa? Kwenye kile kipato chako hata kiwe kidogo kiasi gani, kuna retirement inakujia kule. Isave, na ukiweka kwenye retirement, ukisave uipeleke mahali ambapo kwenye saving, mnisamee watu mnahusika nao, unatakiwa uipeleke hela yako mahali ambapo itakuongezea kipato.
Yes.
Kama Edmund alivyosema, sasa hivi tuna mifuko kibao, hizo mutual funds ziko kibao, unaweza kupeleka kwenye mutual funds. Kuna watu wanaogopa masoko ya mtaji. Mtu akisikia hisa hey, anasikia kama vile anachanganyikiwa, haya mambo haya mabilionea.
Mambo ya mabilionea.
Hisa unaweza kununua kwa shilingi 10,000 tu, umeelewa? Unaweza kununua hisa zako, lakini malengo yako yakoje? Uliweka malengo ya kuweka kwenye hizi hisa na zitakusaidiaje kukuvusha katika retirement plan yako? Kuna mambo ya bond.
Unaweza kununua kwa amount yoyote, kwa sababu ile bond ukizinunua ukizipanga vizuri inamaanisha zitakuwa zinakulipa hata wakati ule wa kuretire. So unaanza kupigia watoto unaambia, jamani naomba mnisaidie hivi, na watoto wanakimbia simu zako.
Unataka kuwapa laana.
Watoto wanakimbia simu zako. Sasa the most important thing, mimi narudia kwamba uwe na bajeti yako, angalia malengo yako. Tuko mwanzoni mwa mwaka hapa, unapata kipato, uwe una kipato hichi alichosema cha asubuhi jioni anafunga mahesabu. Hata kile kipato cha asubuhi jioni unafunga mahesabu kwenye shilingi 10,000 yako. Kama unachukua hii 50, 30, 20, ile 20 yako unaiweka pembeni. Siku hizi sitaki ku advertise vitu vya wengine hapa. Kuna ukikaa na simu yako tu unaweza kumuvuzisha hela ikaenda kwenye mtandao fulani ambao wanakuwekea kule, it's a saving ambao unaweza kupata nini interest. Unaweza kuiweka nini? Kuiweka kwenye UTT, kwa sababu vyote viko kwenye fingertips. Ukapeleka kwenye UTT, ukapeleka kwenye mifuko yote ya mutual funds. Ile hela ikakufanyia kazi. Kama wewe huna muda wa kufanya zile 7 streams za income za active, huna muda, tumia hizi passive vehicle za wewe kukusaidia kuingiza kipato.
Yani mnataka kunieleza kwamba mtu unaweza ukamsomesha mtoto shule nzuri, ukawa unajenga nyumba yako nzuri, unakula vizuri, unatatua yale matatizo yanayozunguka na hadi ya ndugu jamaa na marafiki. Maana ndugu ukimpeka tu mtoto wako senti something anajua una pesa, wakija kukuomba lazima uwapatie, na bado ukasave.
Yes.
Labda mimi ni
Unapokea bilioni ngapi? Kwa hizi 500,000 tunazopata, 500,000.
mi naomba nitajazia hapo alafu nitajibu na hili pia. Kuhusiana na kustaafu, mi ni sehemu ambayo kidogo waga nina passion nayo kwa sababu tuna uwezo wa kusaidia jamii kuendelea huko mbele. Mtu akistaafu kikawaida ni miaka 60, si ndio? Eh? Ameanza kufanya kazi akiwa na umri gani? Tuassume ameanza akiwa na umri wa miaka 30. Sasa ukichukua hapo kuna miaka 30 na ukichukua 100,000 ukawa unaiweka kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kila mwezi na ikawa inakuzalia riba ya 12%. Sasa nimeongea neno riba, kwa Waislamu riba waga ni haramu.
Gharama.
Ipo mifuko ambayo inaendana na misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa tuelewe kwanza hii concept, lakini ipo sehemu unaweza kuweka. Sasa mtu anayefanya hivi 100,000 kila mwezi anaiweka kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inamzalia riba ya angalau 12%. Baada ya miaka 30 atakuwa na zaidi ya milioni 350. Yes, kutokana na mfumuko wa bei thamani haitakuwa hiyo halisia niliyoisema, lakini bado atakuwa na kiwango kizuri sana ambacho kinaweza kumfanya akaishi maisha yake. Pia tuna concept tunaitaga, tunachukua 100 tunatoa umri wako. Ukichukua 100 ukatoa umri wako, tuassume una miaka 30. Ile 30 ambayo ndo umri wako ndio asilimia ambayo unatakiwa uiwekeze kwenye sehemu ambayo ni salama. Kwamba mimi kama nina umri wa miaka 30 nikipata ile labda na milioni yangu moja ya kuwekeza, sio mshahara au kipato, ile ya kuwekeza kwamba nimeweka kwenye bajeti yangu kama alivyoongea Dr. Amina kwamba hichi kiwango mimi ndo nitakiwekeza, sawa eh? Na labda hicho kiwango ni milioni 1 na umri wa miaka 30, nachukua 300,000 naiweka sehemu ambayo ni salama kwenye bonds au mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Alafu ile 700,000 naenda kuiweka kwenye kuzalisha, kwamba kwenye biashara ili iweze, kwa sababu kwenye biashara kuna risk ndio, lakini kuna uwezo wa kukupa faida kubwa ukapata manufaa makubwa baadaye. Sasa tukibadilisha sasa, mtu amekuja amestaafu ana miaka 60 sawa, au 65 by the time amepata kiinua mgongo chake, kapata kiinua mgongo labda cha milioni 100, sawa eh? Tunatumia hiyo hiyo formula kwamba sasa hivi ana miaka 65, kwa inabidi 65% ya pesa yake aiweke sehemu ambayo ni salama. Alafu ile iliyobakia 35% ndo anataka kununua daladala, anataka kulima matikiti, anataka kufanya hivyo, vyote anaweza kavifanya, kwamba hata ikipotea bado anaweza.
Ile anaweka 65% kwa ajili ya nini ile?
Aha, sasa yeye ana umri. Aha, turudi kidogo hapo, nataka nirudi kwenye ile formula kwamba tunachukua 100 tunatoa umri wake. Kwa kama ana umri wa miaka 65, maana yake ile 65% ya fedha ambayo anataka kuwekeza anaiweka sehemu ambayo ni salama, kwamba huku isipotee, iweze kumlinda, aweze kuendelea na
Aitunze kwa ajili ya nini sasa? Hadi
Kwenye
maisha.
atakapofikisha miaka 100.
Yes, mpaka atakapofariki.
passive income.
Ile 100 ilikuwa ni miaka 100.
Mpaka atakapofariki. Tunaitumia hivyo, tunaassume mtu ataishi mpaka umri wa miaka 100, kwamba hii itamsaidia mpaka pale atakapoondoka hapa duniani.
Tunaashumu angalau miaka 100. Akiondoka
Basi watarithi wengine, kwa sababu mali huwezi kuondoka nazo.
Watarithi.
Unaishi maisha magumu, wengine waje warithi.
Sasa changamoto inakuwa hivi.
Achia wajukuu urithi.
Sasa changamoto inakuwaga hivi, mtu anapata kile kiinua mgongo chake chote anakipeleka sehemu ambayo ina hatari, alafu hana experience huku nyuma. Kwa hiyo kikipotea, magonjwa ndo yanafumuka hapo, sukari, pressure, kansa, vyote vinafumuka.
Asante Edmund, na tunaungana na mwanafamilia hapa kutoka Kilimanjaro.
Na tutarejea hapo hapo na
Na tutarejea
Kwenye swali
kwenye lile swali langu.
hapo hapo.
Na bado mtaniambia ina maana hii niliyowekeza siruhusi kuchukua kidogo kidogo.
Ndio, karibu sana kutoka Kilimanjaro.
Unaruhusiwa, ndio maana ile asilimia ya once.
Hapo sawa.
Uishi miserable life.
Karibu sana kutoka Kilimanjaro.
Hapo sawa.
Tuungane na mfuatiliaji wetu aulize swali kama ana swali au maoni. Karibu sana.
Asante. Mimi naweza nikaungana na mwalimu hapo.
Unaitwa nani ndugu yetu? Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Msangi.
Karibu sana Mohamed.
Kwa sababu mimi kidogo nimejikita kwenye biashara. Kwa wale wanaofanya kazi na huwa hela inaisha kabla ya, yani hata mshahara hujaingia unakuwa ushaisha, ni matumizi.
Yes.
Na wanakosa nidhamu ya fedha. Wao ndio nidhamu ya fedha.
Yeah.
Yaani unakopa sana alafu ukija ukipokea mshahara kabla hujafika kwako unaishiria huko huko. Yaani ukipokea unakuta umeenda kwa mangi, umeenda kwa nani, kodi, mwisho umeisha. Tunahitaji nidhamu sana ya fedha. Na kuhusu uwekezaji, ukiwekeza kwenye biashara kuna kupotea na kuna kupata zaidi. Ila unapata zaidi pale unapokuwa na nidhamu na matumizi yako. Na hatuwekezi pesa yote tunayokuwa nayo kwenye biashara. Kwenye biashara nitakuwa uwekeze at least 50%, then 50 una save kwa ajili ya dharura yoyote. Maana unaweza ukawekeza biashara fulani alafu ile biashara haiwezi kutoka. Unakuta umewekeza kwenye duka alafu vitu ulivyoviweka havitoki. Yaani wateja wanaulizia vitu vingine tofauti. Ndio maana tunasema unaweza ukaweka 50% hadi 75% kwenye biashara, alafu 25 au 50 nyingine unakuwa umebaki nayo mfukoni kwa ajili ya dharura kama hizi.
Asante sana Mohamed kutoka Kilimanjaro.
Asante.
Asante.
Ameongea.
Asante.
Haya.
Wataalam, mnakubaliana naye Mohamed?
Tunarejea pale.
Yes, ameongea vizuri sana sana, yani sana. Yani nimefurahi wakati namsikiliza, yani nasema huyu ni kijana ambaye atafika mbali, anajielewa, anaelewa umuhimu wa nidhamu kwamba yani usitumie yote, na yeye kashajiwekea asilimia zake pale.
Jielewa.
So lazima uende na za kwake. So nirudi
Au kwa sana anatokea Kilimanjaro?
Kwa sababu anatokea Kilimanjaro.
inawezekana.
Biashara ilikozaliwa.
Inawezekana hiyo misingi amejengwa tangu yuko mdogo.
Ndio.
Nije kwenye lile swali ulilokuwa unauliza mara kwanza kwamba je, inawezekana kwa mshahara huu huu nikafanya hivi vitu vyote? Yes, ila unafanya vile ambavyo una uwezo navyo. Mimi kama ni lightweight boxer siwezi kwenda kupigana.
Elimu ya mtoto kuwekeza.
Yani sasa hata elimu tuje kwamba mimi kama uwezo wangu ni kumpeleka shule ya kata, nikajifanya na uwezo nikajitutumua nampeleka
Yani nimpeleke shule ya kata alafu na yani kwa mfano ada yake ni shilingi 500,000, sawa?
sawa.
Lakini ndio hiyo hiyo ambayo ingekuwepo mimi ya kusave. Kwa hiyo ni save hiyo 500,000 alafu mtoto wangu asome shule ya kata.
Aha. Sasa tunakuja hapo. Yani ni muhimu sana.
Au tu bora ni save tu kwenye elimu yake jamani.
Sasa ni muhimu sana kuzingatia hivi vitu. Unaweza ukasave kwenye elimu yake, lakini anaweza akapata challenge ya kiafya ambayo hata bima ya afya haiwezi kukava. Unafanyaje?
Kumekucha.
Kwa sababu hivi vitu ni msingi tu. Kwa sababu afu jiulize wewe umesoma shule gani? Yaani unaweza ukakuta kwa hapana.
Sasa mimi nimesoma na mtoto naye asome hiyo.
Unataka aina gani, lifestyle gani unaitaka?
Yaani nataka aje kushindana kwenye market kwa sababu watoto wa sasa hivi usipokuwa makini soko ambalo mwanao atakuja baadaye kwenye ajira, yeye atakuwa mfagiaji.
Sasa kama unataka hiyo lifestyle hiyo,
Nataka aje apambane na akutane na wenzie.
apambane. Si unataka mtoto wako awe kwenye hizo shule, kipato chako kinaendana,
Ndio.
Yes.
Kinaendana lakini sitaweza kusave.
Basi akiendani.
hutoweza kusave na utakuwa kwenye
Basi akienda.
Kama hawezi kusema akiendani.
crisis. Akiendani, twende taratibu, utakuwa unaishi kwenye maisha ya crisis.
Ipo, yani hela ipo.
Yes.
Na ambayo maisha ya crisis yatakufanya uanze kufanya nini? Kukopa.
Lakini mtoto asome.
Unakopa ili mtoto asome. And then haya huku miserable life hii unaishi kwenye cycle ya madeni, utaitoa lini?
Sije kimaliza.
Anachosema Edmund ni very important. Wanasema ishi ndani ya maisha yako, ya ile kipato chako unachokipata ndio unachotakiwa uishi mule ukibudget vile. Sasa kama kipato chako hakikuwezeshi kupeleka watoto wako kule kwenye academic nani FM Academia shule, subiri kwanza, peleka kwenye kata, tengeneza
Subiri kwanza.
Ninayo lakini.
misingi yako, kwa sababu Ujue elimu ni ndefu sana, eh? Kuna nursery, kuna primary, kuna sekondari, kuna sekondari tena aende chuo. Sasa unaweza huku ukamwekea misingi mizuri ukampeleka FM Academia, lakini hujajiwekea bajeti zako vizuri, hujaweka financial goals zako vizuri. Inafika wakati wa kwenda chuo huna hela, kwa sababu huku save kwa ajili ya huyu mtoto education yake ya kufika mpaka chuo. So kila kitu lazima kiwe na nini? Na malengo. Mimi kiasi changu ninachokipata ni kiasi gani? Nataka kuishi maisha gani? Nataka kuishi maisha ya namna hii. Mtoto wangu nataka aende shule hii. Nikiangalia kipato changu, elimu ninayotaka kumpa mtoto wangu, maisha ninayotaka kuishi, nyumba ninayotaka kuishi, gari ninalotaka kutembelea linaendana na kipato changu? Au huku chini kule tunaposema kwenye closing balance unabaki na nini? Na negative. Na ukibaki kule pako dash ndio ile unaishi paycheck to paycheck. Unaanza kukopa kwa mangi, unaanza kukopa kwenye vikoba, unaanza kukopa kwenye microfinance. Hapa mtu yote akija, mkopo wote ukija wewe umo. Umeelewa? Unakuwa kwenye ile cycle ya nini? Ya madeni. Ndio hapo unaanza kupata kisukari kitakuja, pressure itakuja.
Dokta, sijapenda huo ukweli. Sijapenda huo ukweli. Tusiseme ukweli kupitiliza. Kila mkopo ukija
Yeah,
Wewe umo. Yaani wakija hapa kusema tu kuna mtu mkopo,
unajua hivi.
ndio.
wewe umo.
Kabla sijaja kwako, kuna simu kutoka Mwanza.
Yes.
Karibu sana kutoka Mwanza.
Yeah.
Unaitwa nani?
Asante ndugu mtangazaji,
Ndio, karibu. Unaitwa nani?
Kwa kweli.
naitwa Ramia Hassani kutokea Mwanza Magu.
Karibu, na mchango ama swali utuambie.
Mchango wangu kwenye mada ya leo, kwanza ningependa kusema kwamba inatakiwa tuelewe utofauti kati ya bajeti na ubaili, na vile vile kitu kingine ambacho ningependa kusisitiza, nidhamu ya fedha inatakiwa ianze kufundishwa kutokea ngazi ya familia, ngazi ya shuleni, ili kuweza kuepuka matatizo ya matumizi mabaya ya mishahara na fedha kwa ujumla. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ya mambo mbalimbali. Mfano, wahasibu wengi wa taasisi au mashirika ukiangalia wanatunza vizuri fedha za mashirika na serikali, lakini kiuhalisia hela zao wao wanatumia ndivyo sivyo. Hiyo ni kutokana na kwamba hawana nidhamu ya fedha.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusisitiza, watu wanatakiwa waelewe kwanza kwamba katika mshahara unaoupata inatakiwa uutumie katika matumizi ambayo ni ya lazima, yasiyo ya lazima, na saving iwe kwa kiasi kidogo. Kwa mfano, unaweza ukafanya saving ya 10% ya mshahara unaopata. Kwa kawaida, asilimia kubwa ya watu ukimuuliza mshahara unaopata na matarajio ya kusevu, atakwambia kiwango kikubwa, lakini kwenye uhalisia haitakuwa hivyo. Lakini ukifanya saving ya asilimia ndogo itakusaidia kufanya mambo ya muhimu na yasiyo ya muhimu, lakini vile vile ukawa umefanya saving ambayo itakusaidia kwa baadaye.
Asante sana kutoka hapo Mwanza.
Haya, asante. Asante sana kutoka Mwanza.
Na hatimaye Mwanza 3, Kilimanjaro
Yeah.
Tuko
3.
Na mchezo unaendelea.
sambamba.
Wameongea.
Mchezo unaendelea.
Kanda ya ziwa 3, kanda huku ya kaskazini 3.
Kanda ya Ziwa wametotoa kimasomaso.
Tumebalance.
Yeah, ameongea vizuri sana. Unajua hii mada ni mada nyeti sana.
Ndio.
Na ni mada ambayo ni pana sana na inahitaji kwenda kwa watu sana.
Ndio.
Kwa sababu tusipokuwa waangalifu tutapata changamoto. Iko hivi, kuna maisha ambayo unatamani kuyaishi sasa hivi na kuna kipato ambacho unakipata sasa hivi. Ukiendelea kukitumia kipato kile chote bila kuweka akiba na kufikiria kesho. Amezungumza hapa kwamba usave kiwango kidogo. Hapo ndo tunapoanzia, lakini hutakiwi kubaki kwenye kidogo. Yaani unatakiwa uje ufike wakati unaweza kusave hata 50% ya mshahara wako. Kwa nini unatakiwa unaanza kidogo, lakini baadaye uje kuongeza? Na utaweza kuongeza kiwango cha kusave tu kama kipato kikiongezeka. Na utafanya hivyo tu kama hautabadilisha lifestyle yako. Yaani kipato kimeongezeka, hujabadilisha nyumba, hujabadilisha usafiri, pale ndo unaweza ukasave zaidi. Kwa nini unasave zaidi? Kwa sababu Unataka maisha yako ifike kipindi yawe yanaendeshwa sio na mshahara wako, lakini na mapato yanayotokana, tunaita passive income. Saa ingine tunatumia mapato tulivu. Yani passive income, yani kipato kinachotoka kwenye uwekezaji. Mimi na rafiki zangu wanawasomesha watoto wao watatu shule inayotoza ada kubwa, lakini fedha haitoki kwenye shughuli yao, inatoka kwenye investment. Kwamba leo hii biashara ikifa kwa 100%, leo hii kazi yani ukapoteza kazi yako kwa 100% unapata zero, watoto bado wataendelea kusoma pale pale, mtaishi pale pale, mtakula chakula kile kile, mtaenda sehemu zile zile. Lakini usipokuwa mwangalifu ukaenda kwenye sehemu ambazo huziwezi, mshahara huku ukapungua au ukashuka ukaisha, huyu mtoto uliyempeleka kwenye shule ambayo ni kidogo gharama ilikuwa ni juu, unafanyaje naye? Aidha ubakie pale pale, which means utaingia kwenye madeni kama Dr. Amina alivyokuwa anaongea, au umshushe. Nao kwa mtoto hiyo ni changamoto sana. Yaani ushamzoesha hizi shule za international, sasa hivi unampeleka shule ya kata, ni changamoto kwake. Umeona hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mzazi yoyote kuhakikisha kwamba anaenda kutokana na uwezo wake. Yaani sasa hivi watu tunaenda sana beyond uwezo wetu kwa sababu tu availability ya hii mikopo. Tunadhani kama ile mikopo inatuongezea kipato. No, naomba nirudie, mkopo au kuongezei kipato unless ule mkopo umeenda kuwekezwa. Mimi nina mikopo na madeni, lakini zile fedha nimeenda kuziwekeza na nimepiga hesabu kwamba nachukua huku nachajiwa riba kiasi fulani na huku naenda kupata kipato cha kiasi fulani.
Zinafanyia kazi.
Lazima hichi kiwe kikubwa sana kuliko nilichochajiwa huku,
Kuliko riba.
Yeah.
la sivyo huo utakuwa mkopo mbaya. Kwa mikopo isitufanye tuone kana kwamba yani tunaishi yale maisha tunaweza, tunajikuta tunaenda kwenye maisha ambayo hatuyawezi na hayatatusaidia. The only way utatoboa kifedha ni one, punguza matumizi yako.
Ndio.
Two, ongeza kipato chako mpaka ifike kipindi kipato chako kiwe kinakuruhusu wewe kuongeza maisha yako.
Sasa Edmund, kuna Dr. Amina nadhani atatusaidia kujibu hili.
Yes.
Kuna kitu umekiibua hapo kwamba mtu anaweza kawa na mshahara wake, lakini watu wanajiuliza mbona anasomesha watoto shule za bei ghali huku mshahara wake ukiwa ni wa kawaida sana. Kwa maana ya kwamba ameongeza kipato. Na hapo sasa tuelewe dhana ya kipato na hicho kipato mtu sasa hatua za ziada sasa anakiongezaje?
Na kuna swali niliuliza sasa, wasiondoke kabla ya kututajia yale maeneo saba. Ya, vile vyanzo saba.
Yeah, 7 3 7
Na tumwekee mfano mtu ambaye anaingia kazini saa 2 anatoka saa ngapi? Ni saa 11 eh?
Pamoja saa 8, saa
Saa
Saa 9 kama
9.
9.
Saa 9, saa 10.
anaingia saa 2 waga wanatoka saa 9, wengine
Wanatoka saa 9, hongera zao. Haya.
Hata saa 11
serikali
Tuweke saa 11.
Au wengine majaliwa.
wengine saa 3, saa 11,
wengine
Isiwe majali.
wengine saa 3 wanatoka saa 11.
Alafu tumwekee mfano huyu. Kwa mfano labda ni mwalimu au ni daktari. Yani ile ambayo yani ni lazima tu kila siku aingie asubuhi atoke jioni. Tofauti na wale wenye shift wao wanaweza kusimamia baadhi ya vitu. Kwa hiyo mtu tutajie mifano ya biashara ambazo mtu anaweza kuzifanya ambazo kuzisimamia kwake aidha ndo ataenda kufunga mahesabu au awai saa 10 alfajiri.
Labda nianze kama ulivyosema na kama Edmund alivyoelezea.
Ndio.
Unajua katika maisha mimi naanzia kule kwenye msingi. Wewe ulitaka kumpeleka shule mtoto huku kipato chako kidogo. Lakini wanasema utakiwi kuanza kutembea kabla hujatambaa, hujakaa, hujamwekea mtoto mito. So kutokana na kile kipato chako kama ulivyo kidivide, mimi narudia pale pale kwenye budget.
Budget.
Yaani ule ndo msingi kwamba mimi matumizi yangu haya 50% ni hivi. Na saa ingine kila unavyoenda unaweza kuangalia kuona wanasema wapi meli inavuja, Ukapunguza huku ile 50% ukapata vile hela vingine vikakusaidia huku. Sasa kutokana kwenye ile percentage uliyoiweka kwa ajili ya saving yako, ndio pale pata either make you or break you kwenye ile asilimia ulioiwekea kwa ajili, kwa sababu pale ndo patakapokuwezesha kuweza kuparticipate kwenye mifuko ya mitaji. Hicho nacho kwenye mifuko ya mitaji ndio hicho kinachokuletea kipato nini kingine. Kwa sababu ukiweka UTT watakupa asilimia labda 12. Ile asilimia 12 ni kwamba hela yako inafanya nini? Inafanyia kazi.
Inaongeza kipato.
Utaweka kwenye bonds hizi hati fungani utapata asilimia 15, right? On average. Ile asilimia 15 unalipwa kila baada ya miezi 6. Kile ni kipato.
Sasa kile kipato unachokipata kutokana na haya masoko, mimi naanzaga kwenye masoko ya mtaji, ndo basic yangu, kwa sababu kule hela yangu kama nikiweka kwenye bond is a risk free. Nikiweka kwenye hii mifuko ya mutual fund kule nako hela yangu naiona inavyonifanyia kazi. Sasa hichi ninachokipata, hichi kipato kutokana na hii mifuko ya mitaji nakifanyia nini? Sasa hivi niko kijana, nina nguvu yangu, na rule aliyosema Edmund ni very important. Kijana na miaka yangu hapa 40, bado kijana 40 naye heading there.
Kabisa.
Nina nguvu ya kufanya biashara.
Yes.
Mungu ametupa wote talanta tofauti.
Yes.
Sasa kwenye ule basic yako ulioanzia initial stage yako umeanzia kwenye mshahara wako huu ndio uliokupa hivi vyote, umekuwezesha kuweka kwenye mifuko ya mitaji. Huko kwenye mifuko ya mitaji unapata kipato. Kile kipato unakifanyia nini? Unakidirect wapi? Mungu ametupa karama, vipaji mbalimbali. Unavotoka kazini saa 11, Mungu amekupa labda wewe ni mpishi mzuri, right? Ukifika kule unapika aina nyingine katika zile 7 stream, vile vipato 7. So wewe unapika vizuri, unaweza kutayarisha chakula. Siku hizi tuna hizi content, si creators wako kibao. Unaweza kucreate content ya kitu fulani, umefika pale. Hiyo ni aina moja ya nini ya income ambayo itakuletea, ni way ya kupata kipato kingine katika zile 7 stream. Aya, we labda ni mshonaji mzuri, unafika unashona. Yani Mungu ametupa talanta mbali mbali, we have to use. Tumepewa masaa 24.
Yeah.
Yale masaa 24 tukiyatumia vile Mungu alivyo tu direct kutumia, tutaweza kutoboa. Lakini tukiweza kuyatumia, yani mimi nimetoka kazini, nimechoka, nafika pale kwenye kochi na relax. Umeelewa? Mimi na Edmund tukifika, unachukua laptop unaangalia, hey, hapa nikitoka hapa na session na watu saa 4. Hiyo ninaingiza kipato kingine na mwajiri wangu chuo kikuu kule. Nina kampuni nyingine ya consultants. Umeelewa? Nimejigawa hivyo, vyote ni vipato kwa sababu nina malengo yangu nimeweka pale, nina vision board yangu nimeiweka pale. Nataka ni fulfill ile vision board yangu. Nitaifulfill vipi? Ni mimi kupush myself. Sasa usikae kwenye comfort zone yako kwamba mimi napata 100,000, unakaa pale pale kwenye 100,000 hiyo hiyo ulali njaa na utabaki pale pale.
Kwa sababu ulali njaa.
We need to manifest.
Yeah.
We need to speak to ourselves. Na hichi alichokisema Edmund, very important kwa sisi tunaoenda kwenye age of retirement, right? Few years hapa, 10 years, 15 years zinakuja, niko na mimi kwenye ile group ya retirement, mnasema tunakuwa frustrated. Sasa nini tunatakiwa kukifanya? Ndio hichi tunatakiwa sasa hivi tujipange. Au watu wanaosema kwamba analipa school fees kama ile ya kwako nilikuwa nakwambia kwamba unampeleka mtoto sasa hivi kwenye very expensive school, kumbe hii hela ungeipeleka ulioipata ungeipeleka kwenye bond. Sasa kule bond zile zako unasema bondi yangu hii moja italipa school fees za mtoto wangu for the entire year. So hapa watu watakuja tu unaingia nini nini, kumbe wewe umefanya nini? Mipango ni kuchagua na ni maamuzi yako wewe. Umenunua share zako, umeelewa? Hapa mabenki yanatangaza sasa hivi financial results zao. Kuna watu wanachekelea, ukipita mtandaoni watu wakina Edmund unaona wanachekelea huko na wengine nawajua, kwa sababu wamefanya nini? Wamewekeza kwenye hayo mabenki. They are sure kwamba watapata nini? Kuna dividend watapata kutoka kwenye yale makampuni, na wanaangalia sasa hivi the movement, the forces of demand and supply. Zile bei za shares zinafanya nini? Zinapanda. Huyu labda alinunua shilingi 95, sasa hivi 700, hapa kuna hela kipato kimezidi. Hichi kipato kilichozidi, labda niuze share zangu kidogo, we don't sell. Inategemea na wewe strategy yako ni ipi. So labda niuze hizi share zangu, nimeona kuna viwanja Dodoma, Edmund anaviuza, right? Nataka kuingia kwenye business ya nini? Ya real estate. Sawa? Una kitu ambacho kipato chako ulichokiwekea stream yako ambayo inakucreatea stream nyingine ya income. So kufikisha vipato 7 vile ni ngumu, it's a baby step, lakini unatakiwa uanze sasa hivi.
Yeah.
Na the basic thing ya kuanzia ni mshahara wako sasa hivi.
Yeah.
Utume mshahara wako ili uweze kukufikisha kwenye vile vipato 7. Ishi within your means.
Asante sana. Hapo somo limeeleweka. Tuende Morogoro tuliwasahau. Ehe, mwenzetu Teresia Mwanga amepata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa Morogoro kuchangia katika mada hii.
Mshahara wangu kwa vile ninavyopata na kiwango chake, mimi unanisaidia kwenye vitu vingi sana kwenye maisha. Kwanza cha kwanza, unanisaidia kuongeza mtaji wa biashara zangu ndogo ndogo ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya familia. Na kingine, kuna ufugaji, kuna vitu vidogo vidogo kama emergency za hapa na pale. Kwa hiyo mshahara pia unanikizi kuongezea ongezea kwenye kipato changu kile ambacho cha ujasiriamali mwingine tofauti na kazi yangu ambayo naajiriwa.
Naweza kujiongezea kipato kwa mshahara wangu kwa sababu Ule mshahara naopata nitafungua biashara, nitakuwa na biashara ndogo ambayo ya kukizi mahitaji yangu mengine ya kuendesha familia yangu na mwenyewe kiuchumi. Kuweka akiba inawezekana kutokana na mwenyewe na mipangilio yako ya matumizi, kwa sababu akiba sio mpaka uwe na uweke hela nyingi. Kipato kile kidogo unaweza ukakigawanya ukaweka akiba.
Kutokana na kipato changu cha mwezi ni kidogo, naweza nikamfungulia mwenzangu nyumbani hata kijigenge, sawa eh? Akauzauza nyanya, mchicha, dagaa, pilipili. Kwa hiyo mama watoto nyumbani anaingiza kipato na mimi kwenye kazi yangu kwa mwezi nitakuwa naingiza kipato.
Tuna dakika 5
Haya. Tuna dakika 3 zimeshapungua.
3. Labda mimi kwa kumalizia, afu na Edmund atamalizia. Jana ndio ilikuwa wengi wale tunaolipwa tarehe 30 na wanalipwa tarehe 24. Jana ilikuwa leo wote tunatabasamu hapa.
Kwa kifupi leo wote tunatabasamu.
So kuna wengine
Unioni?
Sio wote.
ishaisha.
Kama sisi wa serikalini shaisha ndugu yangu. Maanake tunapokea tarehe 20, 23, 24 hapa kitu kimeingia.
Nimeshajua tarehe za kuwakopa.
Sasa nini nacho advise watu wakati wa kupata mshahara? Wanasema payday. Nimesisitiza kwenye budget, kama una budget, angalia budget yako inasema nini. Januari sasa hivi tunaenda February. Angalia huku kwenye matumizi yangu nimefanya kitu gani na kitu gani kimenifanya nisiishi jinsi kipato changu kilivyo. Utaona meli inapovuja. Principle ingine ambayo ni important sana ni kwamba kumbuka, ukipata mshahara wako wanasema pay yourself first. Unatakiwa ujilipe wewe mwenyewe. Ndio ile asilimia 20, 30 and so on, ambayo itakusaidia wewe kufanya nini? Kusave. Ukianza kulipa matatizo huku bills, hii pay yourself. Pay yourself sio kama unajipeleka hayati ukalale, hapana. Hii pay yourself haitokuwepo. So kumbuka kujilipa. Na kujilipa ndio kutakufanya uweze kuparticipate kwenye hizi investment avenues zilizoko, kutakuweza ulipe madeni yako. Hicho ni very important kwa sababu ukiishi kwenye madeni nako utachanganyikiwa. Alafu sasa pay your bills zile zilizopo. Ukishalipa bills zako hizo nini, hata zisipotosheleza huku, kutakumotivate wewe kufanya kazi kwa bidii ili ulipe huku bills zako. And then tunasahau sana sana. Tumetoka Januari, tumekuja sasa hivi February. Unafanya reconciliation ya hesabu zako. Unachukua statement yako M-Pesa, Tigo Pesa, bank statement yako kuangalia matumizi yako yakoje. Unachukua labda kuna watu wanakudai au investment zako umeshaweka kwenye shares na nini. Unaangalia zile movement za vipato vyako mbalimbali. Una kabiashara kadogo. Unaangalia wapi unatakiwa upush, right? Unafanya content creator. Unaangalia wapi viewers zako na nini unatakiwa kuadd. It's a very important thing, we need to reconcile ourselves. Lazima uwe kama una date ya mpenzi, wanasema lazima uwe na money date ya kwako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe na wewe mwenyewe. Yaani unaenda sehemu ambapo pako tulivu, your money date, unaangalia vitu vyako and then utatoboa.
Money date. Mambo ya rich auntie.
Asante sana Dokta.
Sawa.
Tumalizie pia hapa.
Mimi naweza nikawaacha na msemo mmoja ambao naupenda sana ambao unasema chimba kisima kabla hujasikia kiu. Nikimaanisha kwamba kuna siku utahitaji fedha ambao labda kwa sasa hivi hata hujawaza kwamba utahitaji. Na inaweza ikawa fedha kubwa sana. Na njia pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba hiyo siku ikija utakuwa sawa ni kwanza kwa kuhakikisha kwamba hautumii chote unachokipata, kingine kiweke pembeni kama akiba, kiweke sehemu ambapo kitazaa zaidi, kiache kule kiendelee kuzaa, usiwe na tabia ya kuchukua chukua. Lakini vile vile ongeza kipato chako ili uongeze uwezo wa wewe kuweka akiba. Yaani ni muhimu sana kuongeza uwezo wa wewe kuweka akiba na ile akiba kuzaa ili ifike sehemu uwe una uhuru. Uhuru wa kifedha hauji kutokana na mshahara kuwa mkubwa, unakuja kutokana na kipato kinachotoka kwenye uwekezaji kuwa kikubwa. Kwa hiyo mimi nitawaacha na hiyo. Yeah.
Asante sana.
Chimba kisima kabla
Kabla hujasikia kiu.
Edmund amenikumbusha kitu.
hujapatwa na kiu.
Jana usiku nilikuwa na chat na Edmund. We didn't know kama tutakutana hapa. Aliposti kitu fulani hivi. Nikakisoma, nikaa nimemuuliza mwanafunzi wangu Emmanuel.
Yes.
Nikamwambia unajua saa ingine una hela yako tu imekuja hapa lakini utaitumia baadaye. Kuna vitu vingine mpaka uandike barua nitoe. Sasa nikaa natafuta, kuna mahali huyu ameandika hiyo post. Nikamuuliza usiku ule, hivi nikiweka hapa Naweza kuitoa time yote. Akaniambia unaweza kuitoa pale pale pa pa pa,
Ukae.
Kaweka.
nikaweka ile hela.
We.
So it's very important kujua kwamba wapi utaweka.
Kwa mtu asikukope.
Mtu asikukope, matatizo.
Ishawekeza.
Matatizo.
Kwa kweli. Sawa sawa, tunashukuru sana. Asante kwa wewe ambaye umechangia, asante kwa ambao umetuma ujumbe. Kama hatujausoma tunaomba radhi, tutausoma tena wiki ijayo. Uwe wa kwanza wa kwanza ili tupate nafasi ya kusoma, na wewe ulipiga simu tupate nafasi ya kupokea. Tunasema sisi hatuongezi neno hapo. Tuendelee kutafuta vyanzo vyetu 7. Ukweli utatuweka huru. 7 sijafikisha.
Unavyo vingapi? Vingapi?
Nataja mbele ya TV. Ila tu 7 sijafikisha. Mimi ni Merusi Mbaye, mwenzangu ni
Nami naitwa David Wakarungi. Asante kwa wakati wako. Tuendelee kutafakari masuala ya fedha, vipato na mishahara kwa ujumla.
Jumamosi ijayo tutakuwa na nini? Endelea kusalia na UTV.